Yaani kasema mi nachoma nyumba yako moto.
Ndio maana nakwambia, ndio maana nakwambia wewe wala usiumizane kichwa.
Mm.
Wewe mpigie mwambie Chomoka, najua ulikuwa una jazba, lakini mimi mwenyewe nimekaa bahati nzuri.
Mm. Mm.
Na yeye bahati nzuri hakuwa anakuona wewe ulipokuwa unakuja kwangu.
Mm.
Utafahamu?
Mm.
Wewe mwambie kwa sababu ni ngapi kwani?
Mimi zile tulizoletaga si zilikuwa milioni 12 na hivi.
Sio 12, zilikuwa tatu.
Ngoja sasa.
Ngoja ngoja, mara ya mwisho zilikuwa tatu, tatu na tano, kwa hiyo ni nane.
Mm. Ehe, na mbili tuletaga mwanzo.
Nyingine hakumaliza.
Zile alisema alimaliza mbona?
Ah, sasa mbili si alinipa mafuta mwenyewe, si alinipa mafuta mwenyewe mbili.
Mbili sawa ya mafuta. Alafu anasema ile ya nani sijui alikujaga na mama mbiaji.
Eh? Eh,
Maana baada hapo mimi aliniambia kwamba tano alikwenda na mama mbiaji.
sikiliza Latifa, nikwambie, sikiliza nikwambie,
Mimi hizo tano amdai mama huyo mama mbiaji.
wewe wala watadaiana na mama Biaji, kwa sababu ndio maana na mimi siku
Kwa sababu mimi hizo sizijui.
na mimi ndio maana huko wala mimi sitaki kuingia mama Mbiaji, mama nani watapigana wenyewe.
Watajijua wenyewe.
Wewe cha msingi simama nane hiyo nane, wewe mwambie bwana, bahati nzuri hiyo hela mimi sikuipeleka kwa katibu, na wewe ili kulinda heshima yako simamia hapo hapo, mwambie bwana, mimi sikutaka zogo na mtu huko, kwa sababu
Si turudishe zile. Mm. Ah, sasa zile ile tano ile tulileta pamoja ndo shida.
alicho ni wewe cha msingi ili asikuchafua. Kwa sababu mwisho wa siku utakosa udiwani, mwisho wa siku una kazi yako huku ndani ya chama. Ushanifahamu?
Haya.
Kushafahamu, ili kulinda yako yote. Mimi kwenye hili hanishindi kumruka, ushanifahamu?
Mm.
Lakini sitaki au mambo ya kipumbavu na mambo ya kijinga. Wewe cha msingi, kwa sababu hakuna mtu aliyekuona kama umekuja pamoja. Wewe mwambie bwana, mimi hiyo hela bahati nzuri nilihifadhi pahala, kwa hiyo mimi nitakachofanya mimi nitakurejeshea tu.
Maanake.